Nikune hapo. Hapa.
Ah.
Nikune. Ah, unanikuna mbona nikuna kwa nguvu mwanangu? Unaniumiza ujue mwanangu.
Ah, bora zao la.
Kuna na gani huko sasa?
Eh.
Ah. Poa mwanangu, au sio?
Poa baba, hawa sio.
Poa.
Poa bana.
I miss you mwanangu.
Ah.
I will miss you. Fair. Lakini mwanangu unajua kukuna. Kukuna unajua. Aya, kwa mara nyingine tena Sharukaniwavingunguti, niko ndani ya mtaa kwa mitaa, nafanya balaa langu. Yaani mimi kazi yangu kupita kwenye mitaa, mimi naburuza tu, napita kazi yangu kuchekesha watu tu, kufanya vitu vya maajabu ajabu, vitu ambavyo havieleweki eleweki, vitu ambavyo hata Mungu anakataza mimi nafanya tu. Yaani sieleweki eleweki kiukweli. Na watu wakiniangalia mimi bwana, muonekano wangu na hivi vitu ninavyofanya tofauti yani. Sema hivyo hivyo mzee baba, mimi nakaza kisabuni mpaka kitaeleweka. Hapa bidi nivizie mmoja hapa, nimshughulikie ipasavyo. Coming up next is this. Eh bana, mambo vipi kaka?
Poa poa mzee.
Mzima kabisa. Eh bana, unaitwa nani mwanangu?
Mzima kabisa. Mimi naitwa Ayubu Kitale.
Ah, Ayubu Kitale.
Eh.
Eh bwana, sasa Ayubu Kitale, mimi niko na jambo moja nataka unisaidie.
Eh.
Sawa? Unaweza kufanya mkono hivi?
Eh.
Hivi.
Eh.
Kufanya hivi? Fanya hivi kama kule hivi, eh. Unaona wale? Wale pale ni unawapungia.
Eh.
Wale unawapungia, yani wewe ni kama rais. Rais wa nchi unapunga.
Eh.
Unapunga, yani wewe ni punga. Ni mpungaji katika masuala ya kupunga. Unaweza nikaimba afu ukaniiga?
Eh? Ya wewe uimbe mimi nikuige. Eh, naweza.
Unaweza eh?
Eh.
Basi safi sana. Pile. Twende. Pile. Mbona bana sauti hivyo kijana? Pile. Ah, usibane hivyo. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi hapa unaponiona mimi ni Mpemba, unapobana hivyo unajua mimi ni ali. Eh bana, mambo vipi kaka?
Safi ndugu yangu, habari?
Mzima kabisa.
Safi, pole na majukumu.
Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Bakari bwana.
Ah, majukumu wapi bwana? Vitu tunapambana, hizi ndo kazi. Ukiniambia pole, maana yake kama unatiatia huruma fulani, unatakiwa uniambie bwana hongera na kazi unayoifanya.
Ndio. Da, hongera na kazi unayoifanya bwana.
Asante sana.
Ndio.
Sasa ndugu yangu bwana, mimi ujue nimesimama hapa, kazi yangu ni kufurahisha watu, yani tufurahi tu.
Ndio.
Yani siku ziende kama hivi umetoka huko na mastress yako.
Ndio.
Hivi pale nyumbani kabisa ukiwa umeingia ndani hivi unafungua mlango, unaingia ndani pa kitu gani ambacho kwako ni kero kwanza?
Kero ya kwanza kabisa ni kwamba sasa ni mtu aliye mwenye familia. Anaweza mtu na mke wake.
Ah.
Ufike pale, cha kwanza unafungua mlango mkute muhusika mwenye hayupo.
Ah, unafika pale nyumbani unamkuta yani mke wako labda nyumbani hayupo.
Mwenye hayupo pale. Umeona, pa kuuliza hauna, majirani wako busy. Ilibidi uingie pale uzugezuge, kama unachukua maji unaoga, kisha unakaa unamsubiri atakapotokea, ndo maendeleo na maongezi yana ulikupo.
Ndio. Ndio. Ah, ndo kwa sasa yanaendelea sasa hapo, kama ni ugomvi au nini. Sasa tufanye sasa, mimi ndo mke wako sasa, ndo nimeingia sasa hapo.
Ndio.
Unafanyaje? Ah, tunaanza na nini? Twende.
Cha kwanza kabisa lazima nikuulize ulikupo uko wapi? Ina maana siku zote ninapokuwepo kazini ndio hekaheka zako za kuzunguka.
Nimekujibu jeuri sasa. Wewe kwa nini wewe mwanaume gani kwanza? Wewe mwanaume gani? Wewe utanisaidia nini? Unafanyaje?
Jukumu la kwanza kabisa. Jukumu la kwanza kabisa mwanamke sio kubishana naye kwa sababu hapana, huwezi ukampiga kwa sababu sasa hivi binadamu wa sasa hivi hujui ipoje mwilini kwake.
Unaanza kumtandika kwanza kidogo.
Ameshakufa zamani.
Unaweza ukagusa tu himo.
Cha msingi kabisa unatulia, baadaye unamhoji kwa utaratibu inakuwaje? Mbona siku zote ninapokuja?
Ah, sawa sawa. Sasa mimi nikajua labda mke wako akishakukera tu unaanza kumpiga.
Hapana, huwezi ukafanya jukumu hilo. Serikali ipo nje nje ndugu yangu.
Ah. Haya bwana, sasa hapa mimi nilikuwa nataka upunge kidogo hivi.
Na sawa bwana.
Punga mkono hivi. Punga mkono hivi. Fanya hivi, weka hivi. Fanya hivi, onyesha hivi, onyesha kiduara hivi.
Kiduara.
Waambie kiduara, kiduara, kiduara.
Kiduara. Kiduara. Kiduara.
Mzima kabisa.
Ah, shwari baba.
Unaitwa nani mzee?
Naitwa Edi.
Ah, Edi eh?
Eh.
Unakaa maeneo gani?
Da, niko hapa bondeni kwa Mnyalu Karakata hapa.
Ah, uko hapa Karakata hapa eh?
Eh.
Bwana sasa bwana nilikuwa nataka nikuulize maswali kama mawili matatu.
Eh.
Hivi kwa mfano unarudi zako nyumbani, unaingia tu ndani pa, kero yako ya kwanza inakuwaga nini pale nyumbani kwako?
Eh. Eh. Kero yangu ya kwanza. Da, kero ya kwanza ni katika familia yangu, si ndio?
Pale nyumbani.
Da, ni kero ya kwanza pale najisikia napokuta mazingira ambayo sio masafi, yani kwa mfano kama nakuta katika hali nyumbani katika hali ya uchafu.
Ah, wewe unakuwa upendi mambo ya uchafu uchafu.
Mambo ya uchafu zao sipende, ndio kero ya kwanza kabisa hiyo hapo.
Oh, hapo unachokifanya unafanya kitu gani baada ya kuona uchafu pale?
Pale baada ya kuona uchafu, napona pale kero. Kwanza nitaangalia mtu wa kwanza pale nyumbani niliyemwachia pale majukumu pale nyumbani, mfano kama wife yuko katika hali gani na yuko katika section gani na majukumu alimkabili pale.
Ndio. Ndio.
Lakini kikubwa zaidi napoona pale jibu jambo la msingi, ibidi la si hadi upewe la, ibidi ujipe mwenyewe. Jambo msingi mimi nitachukua mazingira pale nitaweka masafi, Nitaenda kuangalia na kama kuna mapungufu kidogo nitajaribu kutoa ushauri.
Sasa siku nyingine wewe ukifika pale ukiona pachafu, unamkamata waifu unamtandika mpaka basi. Ukija siku ya pili mwanangu safi. Siku ya pili ukija kuta usafi mwanzo mwisho. Amini mimi nakwambia.
Bwana kweli bwana, lakini hatari sasa hiyo.
Hatari vipi? Wewe unamtandika ni kila kitu. Unampa kitu mara kidogo kichwa. Mara umechota zote.
Hiyo sasa sio hata kila mmoja sasa ila tabia yake kulingana na mtu mmoja alivyolewa kwao, kulingana
Au mwingine sanaweza akafa mkononi kwako bure.
si unajua tena.
Sasa ukaenda jela mwanangu.
Sana sana.
Ukaiacha baskeli yako mwenyewe.
Si unajua tena.
Baskeli unaipenda.
Mle mle mwanangu.
Nani? Nikune hapo. Hapo. Nikune. Unanikuna mbona nikuna kwa nguvu mwanangu? Unaniumiza ujue mwanangu.
Bwana zangu
Kuna na gani huko sasa? Poa mwanangu, au sio?
Poa baba, hawa sio.
Poa.
Poa bwana.
I miss you mwanangu. I will miss you. Fair. Lakini mwanangu unajua kukuna. Kukuna unajua. Bana ndugu zangu ndo kama mnavyoona hivi balaa tukwenda mbele. Umeona? Usisahau kusubscribe. Eti kusubscribe, usisahau kusubscribe channel hii. Hiyo channel unaiona hapo hapo unapotizama hiyo video, hapo chini kuna subscription hapo chini ndio una subscribe sasa. Ukisha subscribe basi mambo yanakuwa subscription. Unaitwa nani?
Farida.
Umependeza Farida, kakusuka nani hivyo?
Fundi.
Fundi gani huyo jamani?
Fundi anayesuka.
Sasa Farida, nataka nikuulize swali. Una watoto wangapi mpaka sasa hivi?
Mmoja.
Una mtoto mmoja? Kwa una miaka mingapi?
19.
Sasa miaka 19, una miaka 19 kwenye hii, yani umeishi miaka 19 ndani ya nchi hii. Alafu una mtoto mmoja. Kwa nini sio kila mwaka ukawa na mtoto mmoja? Wakati una mwaka mmoja na mtoto mmoja, miaka miwili na watoto wawili.
Kila mtu lakini jamani na mipangilio yake kijamani, yani na maisha yake.
Na mazingira yako ndio. Kwa maisha yako ya kuruhusu kwa miaka yako 19 uzae watoto 19 ya kuruhusu.
Kwa mimi aya niruhusu, ndo maana yani nimeamua mimi kama mimi mtoto mmoja basi ananitosha, nimemaliza.
Mnamsikia? Mnamsikia? Mnamsikia mwenzenu? Haya, punga mkono kidogo. Punga mkono pale mbele. Soko unaenda mbali, sogea karibu hivi. Waambie hivi subscribe.
Subscribe.
Subscribe this channel. Subscribe this channel.
Subscribe sister.
Subscribe. Subscribe. Na mtoto ana aibu kule na miaka 19 huyu. Ana aibu sio mchezo. Haya bana, asante sana. Nitakumisi. Nitakumisi sana. Haya bana, kama ulivyoona mtoto ana miaka 19. Mwaka huu anangepungua tu mimi ningeenda jela. Ya, kama kawaida niko bado mtaani hapa hapa, nimetulia na hangaika hangaika, nyuma kuna msitu muda wote simba anaweza kutokea. Ndio kwa bahati nzuri jamaa kapita hapa, nikaona nimsimamishe nimuulize maswali mawili matatu. Bwana mambo vipi mwanangu?
Fresh kama kawa.
Mzima kabisa.
Niko fresh bro.
Ehe, mwanangu unaitwa nani?
Naitwa Shabani Msangi.
Shabani Msangi.
Ndio.
Hilo Msangi, hilo jina la Msangi lingebadilika kidogo tu lingekuwa Tusi. Sema ndio hivyo basi. Limeishia tu Msangi, au sio mwanangu?
Sawa sawa.
Basi tuishie hivyo hivyo ndo Msangi, au sio?
Ndio mwanangu.
Una miaka mingapi mwanangu hapa duniani?
Na miaka 23.
23.
Ndio.
Una watoto wangapi?
Sina mtoto.
Una mtoto?
Ndio.
Miaka 25 au 23?
23, 23.
23.
Ndio.
Una mtoto?
Sina mtoto.
You are not serious brother.
I'm serious.
You are not serious. Na unataka kujua kama you are not serious, hebu ngoja, hebu tuigize kidogo. Mimi mwenyewe ndo natoa action. Action. Kwa nini una miaka 23 na hujaoa? Na kwa nini una miaka 23 huna mtoto hata mmoja?
Nilikuwa shule muda wote. Sasa hizi ndo nimetoka shule, nimegraduate mwaka jana. Kwa kulingana na mazingira ya shule ilikuwa ni ngumu sana kuwa na mtoto, yani kuwa na mtoto, huwezi kuwa na mtoto.
Kwa hiyo unacheza na hisia za Kanumba, si ndio?
Kanumba kitu.
Unacheza na hisia za marehemu Kanumba. Toka ndani kwangu.
Nacheza nazo kivipi?
Toka ndani kwangu. Nimekwambia ondoka ndani kwangu, sitaki nikuone. Una faida gani katika maisha yangu, mfumo wa maisha wewe kaka wewe? Una miaka 23 huja nani bwana? Sipendi chunusi mimi. Tunafunga kipindi. Kama ulivyoona vile jinsi nilivyokwenda nao hawa watu, nimepambana nao ipasavyo. Ni mimi Sharukaniwavingunguti ndo host mtaani hapa, mtaa kwa mitaa, naendelea kupita mitaa kwa mitaa. Sihitaji jina kwa sababu kuna watu wanaweza akaja location huku kuja kushuti movie zao. Huku hatutaki watu washuti movie. Huku ukija huku labda at least uje na hela, ugawegawe hela mtaani, Kama alivyofanya nani Tembo. Ni mimi host wenu Sharukaniwavingunguti, kama kawa kama dawa, kameramani nyuma ni 50 Cent. Yeah, eti 50 Cent. Nani Luntos. Yeah, kameramani ni Luntos Malasta aka Master. Mzee wa kufundisha tu jimu. Sio unaona hata body langu sasa hivi linaanza kukata, tumbo linarudi ndani. Nimelikaza.